Wafanyakazi wa hospitali ya Consolata Ikonda wilayani Makete mkoani Njombe wametakiwa kuendelea kuenzi dhana ya muasisi wa Consolata duniani Padre Joseph Allamano, ambaye mbali na kuanzisha shirika hilo kwa ajili ya kuinjilisha, lakini pia alitaka litoe huduma mbalimbali kwa jamii. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa hospitali ya Consolata Ikonda Father William Kalula katika ufunguzi wa wiki ya Consolata hii leo.
Kupeleka injili sehemu mbalimbali duniani, lakini tukiongozwa na mambo mawili ambayo mwanzilishi wetu wa shirika alipenda anapowalea hao mapadre, mabradha na masista awape mambo mawili. La kwanza kwamba mnakoenda ni kweli mkahubiri injili, lakini msisahau kuboresha maisha ya watu. Kwa sababu injili wanasema mtu akiwa na njaa huwezi kumhubiria, si ndio? Mtu akiwa na njaa huwezi kumhubiria neno la Mungu. Huwezi kumfundisha imani. Kwa hiyo anasema mambo mawili yawaongoze. Mna lengo kweli la kufundisha imani, kuwazawadia watu Yesu, ufalme wa Mungu, lakini kumbukeni kwamba huyu mtu akiwa na njaa lazima apewe chakula. Nikitumia maneno haya kumaanisha kwamba nini? Lengo lilikuwa kwamba injili iendane na kuboresha maisha ya watu. Lengo la misionari, na sio shirika letu, lakini ni basi niseme ni taratibu au ni mwongozo wa mashirika yote ya kimisionari ndani ya Kanisa Katoliki kwamba injili lazima iendane na kuboresha maisha ya watu. Huwezi kuhubiri injili watu hawana elimu, wana afya mbovu na kadhalika. Kwa hiyo hii ilikuwa ndio moto ambao kweli unaongoza mashirika mengi na hasa hata la kwetu, kwamba popote mtakapoenda hakikisheni mnahubiri injili lakini boresheni maisha ya watu.
Kupitia hotuba yake amewakumbusha Watanzania kuweka sawa historia ya wimbo wa taifa, nani hasa alitunga maneno ya wimbo huo.
Historia ya wimbo wa taifa, watu wengi hapa hawajui kwamba wimbo wa taifa ulitungwa na nani. Nani anajua? Wimbo wa taifa wa Tanzania ulitungwa na nani? Naamini hakuna anayejua, na wengi hawajui. Na wengi hawajui. Ukisoma kwenye mitandao kuna mtu mmoja anaitwa Enoch Sotonga Mkosa kutoka Afrika ya Kusini. Wanasema huyu ndiye alitunga wimbo wa taifa. Lakini wimbo wa taifa umetungwa na padre misionari wa Consolata anaitwa Padre Musso Michael kutoka Italy. Maneno mnaimba Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania yametungwa na misionari wa Consolata Tosamaganga. Kwa sababu gani? Musso alikuwa na rafiki sana Mwalimu Nyerere kabla hata hajawa rais wa Tanzania. Rais Nyerere mida mingi alikuwa anapita Tosamaganga kukaa na misionari wa Consolata. Akiwa akiogopa mambo yake mengine huko mtaani kwa Dar es Salaam wapi, anakimbilia Tosamaganga. Na sio hili, watoto wake wa kwanza wawili wamesoma, amewaweka chini ya wamisionari wa Consolata wasome Tosamaganga. Kwa Padre Musso ndiye aliyetunga wimbo wa taifa wa Tanzania, maneno, na akichukua melody kutoka kwa Enoch Sotonga wa kutoka Afrika Kusini, ambapo melody tayari ishakuwepo. Afrika, ukiangalia melody ya wimbo wa taifa ni sawa sana wimbo wa Afrika Kusini. Kwa hiyo amechukua melody na kuweka maneno ambayo ameyatunga ya Kiswahili. Kwa hiyo mkumbuke hilo kwamba wimbo wa taifa wa Tanzania umetungwa na misionari wa Consolata.
Baada ya ufunguzi, nimezungumza na watumishi wa hospitali hiyo ili kufahamu wamejipangaje katika kuadhimisha wiki hii ya Consolata.
Sisi kama wauguzi wa Consolata hospitali tumejitolea kutoa huduma zetu na sisi kuwafariji wengine, japo na hapa tunawafariji sisi watu pia. Tumeona si vizuri kuwafariji watu hapa, tunapendelea pia tutoke na sisi tukawafariji wenzetu wenye mazingira magumu sehemu tofauti. Kwa hiyo tumeamua kuchukua nafasi hii, kuchukua chochote tulicho nacho, kujichanga kwenda kuwafariji watoto yatima huko Kipengere. Kile tulicho nacho tutaenda kuwapatia hao ili waweze kufarijika, nasi tuweze kuwa na moyo wa kuwasaidia wenzetu wafarijike kwa kile tulicho nacho japo ni kidogo.
Tunaadhimisha sikukuu ya mwanzilishi wetu wa hospitali hii Joseph Allamano, ambayo ameikabidhi kwa Mama Bikira Maria Consolata, ni mfariji. Leo tumeanza wiki la Consolata la kumuenzi mwanzilishi wa shirika hili la hospitali ya Ikonda, na Tumeanza kwa kupata neno la Mungu ili kusudi tuweze kubeba sura ya Kristo katika kuhudumia wagonjwa kwa upendo. Lakini baada ya hapo tutaendelea na kufanya matukio mbalimbali ya kuwasaidia wagonjwa, hasa kufanya kliniki za magonjwa ya moyo, magonjwa ya pua, koo na kinywa, magonjwa ya tezi dume, magonjwa ya saratani ya akina mama, saratani ya titi. Na baada ya hapo basi tutaendelea kufanya michezo na mwisho wake tutaadhimisha tarehe 15, sikukuu ni kilele cha hiyo siku. Kwa kweli Consolata ni eneo ambalo watu wengi kutoka sehemu mbalimbali hufika kuweza kupata matibabu mbalimbali. Wanaisifia hospitali hii kwa karama ambayo ya Baba Allamano kuonyesha upendo. Kuna vifaa tiba mbalimbali, CT scan, MRI, mambo ya kupima koo. Haya yote yanatokea, yanafanyika hapa hospitali. Na sasa tunawaomba watu wote wafike kutibiwa, kupimwa kliniki hizi za titi na mambo yote niliyosema bure. Tunaanza tarehe hii leo tarehe 8 na kuendelea mpaka tarehe 14, lakini siku ya kilele basi tutakuwa tumehitimisha.